إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا، فإن تقوى الله جماع الخير كله. عباد الله، اقتضت الحكمة الله أن يرسل رسله للبشرية مبشرين ومنذرين، وينزل معهم الكتاب، وكل نبي يدعو قومه ويختار منهم المؤمنين الصادقين أعوانا ووزراء وأصحابا وحواريين يحملونهم دعوة معه ويجاهدون إياه ويقومون بما تقتضيه مصلحة الرسالة. فنوح عليه السلام ركب في السفينة هو ومن آمن معه، وموسى عليه السلام كان معه الخلص من بني إسرائيل، وعيسى عليه السلام قال: من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون: نحن أنصار الله. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم اختار له الصحابة أخيارا صالحين آمنوا به واتبعوه وآزروه ونصروه وفدوه بالنفس والأموال والأوقات، فكانوا خير الصحبة لخير النبي. إنهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الجيل العظيم الذي رباه النبي صلى الله عليه وسلم أحسن التربية، فأصبحوا صدار هذه البشرية بعد الأنبياء والرسالة. لقد اجتمع فيهم من العوامل الخير ما لم يجتمع في جيل قبلهم ولن يجتمع في جيل بعدهم. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. فصرح جل وعلا في هذه الآية بأنه قد رضي على المهاجرين والأنصار وأنه أعد لهم الجنة. وقول الله جل وعلا: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وهذه البيعة هي بيعة الرضوان، وكانت بالحديبية، وعدد المبايعين فيها من الصحابة 1500، ومن رضي الله عنه لا يمكن أبدا موته على الكفر، لأن العبرة بالوفاة على الإسلام. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل النار أحدا ممن بايع تحت الشجر، رواه مسلم في صحيحه. وقد جاءت آيات غيرها تثني على الصحابة نبيه وتزكيهم وتترضى عنهم. وأما الأحاديث في فضلهم فكثيرة متعددة، ومن ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. عباد الله، إخواني في الله، Allah subhanahu wa ta'ala alituma mitume waje waonye watu na wawabashirie. Onyo, ukiasi amri ya hao mitume ambao wametumwa na Allah, adhabu ni kali, na amri na bishara kwamba ukiwatii utalipwa janna. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake alijalia hawa manabii wako na awan wa ansar, wako na watu ambao wanawasaidia, wamewaamini na wamewanusuru. Na hata kuna hadithi inasema kuna nabii atakuja peke yake, hakuna mtu alimwamini, na kuna nabii atakuja na watu wawili, na kuna nabii atakuja na mtu mmoja, na kuna nabii atakuja na watu wengi, alafu nabii atakuwa na wengi zaidi ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanuhun alayhi salam, Nuh alayhi salam alipoambiwa atengeze safina, dakhala ma'ahu man amana ma'ah, wale ambao waliamini na Nuh peke yao ndio waliingia, hata mke wake Na mtoto wake mwingine hawakuingia kwa hiyo safina na waliangamizwa. Ibadallah, falibra ni imanu billah, ibra ni kuamini Allah na sio urafiki ama ujamaa ama ukaribu. Ibadallah, Nabii Musa alayhi salam alitoka Masr na wale ambao wamemwamini katika Banu Israil. Ibadallah, wa Isa alayhi salam aliuliza man ansari, Allah anasema kwa ulimi wa Nabii Isa, man ansari ila Allah. Wale hawariyun ambao ni ansara Nabii Isa alayhi salam wakasema nahnu ansarullah, yani tutatunusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ikhtara lahu sahaba akhyaran salihin, Allah alichagua masahaba wazuri wema, na Allah ilikuwa ni hikma kumpatia mtume wake hawa watu ambao ni wema wakuwe kando ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Amanu bih, walimwamini, wattabauhu, wakamfuata, waazaruhu wanasaruhu, wakamnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam, wafadauhu binnafsi wal amwali wal awqat, wakajitolea mhanga kulinda dini ya Allah, kulinda mtume wa Allah, na wakawacha wakati zao, shughuli zao, kila kitu yao tijaha hadha ad-din alqawim, kuelekea kunusuru hii dini ambayo wamewaletea, ambayo imewaokoa. Jaafar radhiyallahu anhu wakati alisimama mbele ya Najash akamwambia, ayuha almalik, ewe mfalme, kunna qauman jahiliya, tulikuwa qaum inaishi katika ujinga, naakulu almaita, tunakula maiti. Mwisho akasema wayakulu minna alqawiyu aldhaif, yule akona nguvu anadhulumu yule ambaye ni dhaifu. Kisha akaendelea akitaja waaddada masaib ambazo walikuwa wanafanya jahilia, mpaka akasema hatta arsala Allahu rasulan, tunamjua, akatuma Allah mtume, tunamjua nasabu yake, familia yake, watu wake. Tulipomwamini watu wetu wakatuwekea uadui, wakatudhulumu, tulikuja kwako tukijua kwamba mbele yako Najash hatuwezi kudhulumiwa. Na Najash akawanusuru Waislamu, na Najash alikufa Muislamu, lakini hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 9 wa Hijra, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikujiwa na Jibril, akaambiwa Najash yan'ah, Najash anamwekea habari ya huzuni kwamba Najash amefariki. Akachukua masahaba akamswalia Najash salatul janaza ya ghaib, ya yule hayuko, na hakuwahi kuswalia mtu mwingine. Ibadallah, ikhwani fillah, hawa masahaba maulama wamesema ni akina nani? Kullu man laqiya an-nabii, ni mtu yoyote alikutana na nabii sallallahu alayhi wasallam, mu'minan bih, akamwamini Rasul sallallahu alayhi wasallam, wamata ala hadha al-iman, na akakufa katika hiyo iman. Yule alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio necessary kumuona, kwa sababu kulikuwa na masahaba walikuwa kipofu na wakaamini Mtume na wakafariki. Na maulama wakaongeza wa intakhallala ridda ala al-asah, hata yule ambaye alisilimu kisha akaritadi kisha baadaye akarudi katika Uislamu, maadamu alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaamini na akakufa kwa hiyo iman, yeye anahesabiwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walikuja kutoka Yaman, wakakuja wanatafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika Juhfa, wakasikia watu wakisema tumemzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku 5 tu zimepita. Hawawezi kuitwa sahaba, bal wataitwa tabi'in ambao waliona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, hawa masahaba wamejumuisha khair na baraka ambao haijapatikana kwa wale waliokuwa kabla na wale watakuja baada yao. Hawa masahaba ambao walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikaa katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ahsana tarbiyatahum, akawawekea tarbia mzuri. Na Allah amewasifu kwa Qur'an akasema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale ambao waliamini Katika muhajirun wale walitoka Makka wakaenda Madina, wal ansar wale walikuwa katika Madina, ansar katika Aus na Khazraj, walladhina tabauhum bi radiyallahu anhum, Allah kwamba ameridhia na wao, na yule ambaye Allah amemridhia la yumkin an yamuta ala al-kufr. Yule ambaye Allah anasema amemridhia hawezi kukufa katika kufur. Ibadallah, na Allah amewaambia wa'adda lahum jannatin tajri tahtiha al-anhar, Allah amewaandalia janna inapita mito chini yake, khalidina fiha, wataishi milele. Wa dhalika al-fawzu al-azim, hiyo ni kufaulu kubwa sana. Ibadallah, na pia aya nyingine, aya ni mingi, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajar, Allah ameridhia waumini walipomfanyia mubayaa tahta ash-shajar katika sulhul Hudaybiyah mwaka wa 6. Uthman radhiyallahu an alienda kwa Makuraish, waliandikiana mkataba na Makuraish, lakini kabla ya hii walimtuma Uthman ibn Affan radhiyallahu an, nenda ongea na wao, kwa sababu ile heshima walikuwa wanampatia Uthman ibn Affan radhiyallahu. Alipoenda akakaa muda mrefu kabla hajarudi, so ikaenea kwamba labda wamemuua Uthman radhiyallahu anhu. Waumini walikuwa 1500, wakamwekea ahadi Rasul sallallahu alaihi wasallam, tunaenda kupiga hawa Quraish. Angalia ile umoja walikuwa nayo, na Allah akataja hiyo kisa kwa Qur'an kwamba amewaridhia, na Allah alijua ile ukweli katika moyo wao, faanzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Na baada ya hii sababu ya sulhul Hudaybiyah ndio Rasul alirudi kuchukua Makka. Ibadallah, ikhwani fillah, Allah pia kawaandalia wa maghanima kathira ya'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima. Baadaye alirudi, wakarudi kuandikiana mkataba, na katika mkataba waliandikiana ni kwamba mtu kabila yoyote inataka kuungana na Quraish wako free, kabila yoyote inataka kuungana na Waislamu wako free. Na hii ndio sababu Makuraish walivunja, wakaenda Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda kukomboa Makka. Ibadallah, masahaba wako na fadhila mingi, hatuwezi kuzitaja zote, lakini katika mafadhila ukipanga masahaba katika groups, wale bora ni asharatul mubashirina bil janna, wale 10 Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataja kwa majlis moja. Sio kumaanisha hawa peke yao ndio wamebashiriwa pepo, la, walikuwa wengi, lakini Mtume kwa jalsa moja sallallahu alayhi wasallam alisema Abu Bakar wa Uthman wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair na wengine fil janna. Hawa ndio hata masahaba Rasul alipofariki wale khulafa ar-rashidin walitoka katika hawa asharatul mubashirina bil janna. Hawa wengine wote walikataa uongozi na wakatoroka, na ndio baadaye akachaguliwa Hassan mtoto Ali radhiyallahu anhum, na pia baadaye akamwachia Muawiya radhiyallahu anhu. Ibadallah, baada ya hawa alladhina shahidu al-Badr, wale ambao wameshuhudia vita ya Badr, hawa wako na fadhila juu ya wengine, kwa sababu Mtume aliwaeleza fanyeni kitu mnataka, Allah amewasamehea. Na nyote mnajua kisa ya Hatib ibn Abi Balta radhiyallahu anhu, wakati alituma barua wakati ya fathu Makka, Rasul akaletewa wahi, Ali radhiyallahu anhu akachukua hiyo barua na Mtume akamuuliza, ma hadha ya Hatib? Hatib radhiyallahu anhu akajitetea akasema, ya Rasulullah, mimi sio munafiki, nilitaka tu kuonya familia yangu Makka kwamba tunakuja wajichunge. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu yasta'dhinu ar-rasul, anaomba ruhusa Mtume, ya Rasulullah, acha nimalize huyu mtu. Umar radhiyallahu, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia, ya Umar, wewe hujui Hatib ni wale ambao walishuhudia Badr, na Allah aliambia kila mtu ambaye alishuhudia Badr, isna'u ma shi'tum, fanyeni kitu yoyote mnataka, faqad ghafartu lakum, nimewasamehea. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu fadhl baada ya wale ambao wameshuhudia Badr, ibadallah, Ni hawa alladhina bay'u rasul tahta ash-shajara katika sulhul Hudaybiyah. Kisha alladhi aslama qabla al-fath, yule alisilimu kabla ya fathu Makka akona fadhila juu ya yule alisilimu baada ya fathu Makka. Lakini wote wa kullan wa'ada Allahu al-husna, Allah amewaandalia mema ambayo ni janna. Na ukichukua fadhila ya masahaba individually, mbora wao ni Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye imani yake ikichukuliwa na imani ya masahaba, wacha yetu ya masahaba na kila mtu duniani, imani ya Abi Bakr inashinda kila hawa watu wote. Kisha Umar al-Faruq, kisha Uthman dhin-Nurayn, kisha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kisha asharatul mubashirin bil janna. Na wale wengine kila mtu ako na fadhila kivyake. Muawiya radhiyallahu anhu, awwalu muluki alislam, ni mfalme wa kwanza katika Uislamu, khalul mu'minin, ni mjomba wa waumini. Ibadallah, muhimu sababu ya kutaja hii ni sisi tujifunze kupenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tusiwachukie, na tuujue katika dini na katika kukamilika imani yako ni wewe kupenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Allah amewataja katika hii aya mwisho wa suratul Fath, na akawasifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alisema khairu umma qarni, watu bora ni karne yangu, yani masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanakuja baada ya masahaba at-tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanakuja baada ya tabi'in, na hawa ndio waliitwa salafu salih, watu wema waliopita. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, inna min aqidati ahli sunna wal jamaa, katika aqida yetu sisi ambao ni ahli sunna wal jamaa ambao tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, hubu sahaba ni kupenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala at-Tahawi, Imam at-Tahawi anasema rahimahullah, wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala nufarrit fi hubbi wahidin minhum, tunawapenda wote na hatuzidishi mapenzi yetu kiwango inavunja dini, na hatuwachukii masahaba wa Mtume vyovyote vile. Ibadallah, na ujue mtu akikukujia ibadallah akueleze wewe ni mtu mzuri, lakini mke wako na watoto wako ni watu waovu, ujue huyo mtu akusifu, huyo mtu anakutukana. Vile vile mtu akisema Rasul sallallahu alaihi wasallam ako sawa na wale walimfuata ni waovu, ujue walitaka kumpiga Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita. Ibadallah, ikhwani fillah, sisi hatubagui masahaba wowote wale ambao walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawapenda vyovyote vile, hata kama wao walikuwa ni binadamu, lakini walijua kurekebisha mambo yao. Ibadallah, ukiangalia tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sahaba, angalia mwanamke Al-Ghamidia anakuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, sema ya Rasulullah, nimezini, nitahirishe. Anajisema, alikuwa na awe anyamaze na asiongee, lakini anasema. Rasul akamwambia nenda ujifungue. Alikuwa mjamzito, alienda akazaa, akarudi na mtoto. Rasul anamwambia nenda anyonyesha miaka miwili kisha rudi. Bado alienda na akarudi. Baadaye mtoto akachukuliwa akapigwa had ya kuzini, na Mtume akasema ile tauba alifanya inajaa mbingu na ardhi. Huyu mwanamke, angalia, unajua sheria iliweka ukizini, mtu akikushtaki lazima alete mashahidi wanne. Haijawahi kutokea zama za Rasul kwamba watu wanne wameshuhudia zina. Wale wote walikuja walijisema kwamba sisi tumezini.
Tutahirisha ya Rasulullah. Angalia hii tarbia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao sisi hatuna tarbia kama hii. Ibadallah, Allah tuongoze. Ikhwani fillah, Imam katika masahaba na katika maulama wa masahaba, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anasema, man kana mustannan, yule ambaye anataka kuchukua mtu kama kiigizo chake chema, falyastan biman qad mat, achukua wale wamekufa, fa innal hayya la tu'man alayhim fitna, wale wako hai fitna inaweza kuwaingia. Ulaika ashabu Muhammad, hao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanu afdala hadhihi al-umma, ndio bora wa hii umma. Wa abarraha quluban, moyo yao walikuwa watu wema zaidi kutushinda. Wa a'maquha ilman, elimu yao ilikuwa zaidi yetu. Yani masahaba, bal hujja ni hujja masahaba, kaulu sahaba, maulama wanasema ni hujja ibadallah. Wa aqalluha takallufan, na walikuwa wajilazimishi kufanya vitu, wanafanya ile kitu ambayo wanaweza. Ikhtarahumullahu li suhbati nabiyihi, Allah aliwachagua wakuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliiqamati dinihi. Kisha akasema fa'arifu lahum fadlahum wattabi'uhum ala atharihim watamassaku bima istata'tum min akhlaqihim wa siyarihim fa innahum kanu ala hudan mustaqim. Ukiweza shikamana na njia zao na yale mambo walikuwa nayo, kwani walikuwa katika njia ambayo iko sawa. Ibadallah, ikhwani fillah, ukiangalia pia tarbia ya masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo ilitondekea baina yao baada ya kifo ya Uthman kuuawa radhiyallahu anhu. Na hii ni masala watu waovu ambao ni maadui wa masahaba wametumia hii nafasi ili kupiga na kukosea masahaba heshima. Lakini sisi tunaamini mambo ambao walifanya, walikuwa ni binadamu, walikosana na hatuongei na hatujihusishi na ile fitna ilitokea. Lakini fitna iliisha kwa Hassan ibn Ali radhiyallahu anhu. Wakati Ali radhiyallahu anhu alifariki, watu walimchagua Hassan radhiyallahu anhu akuwa kiongozi. Hassan radhiyallahu anhu akakaa miezi 6. Kisha katika hadith walikutana na Muawiya radhiyallahu anhu bikataib amthali aljibal, kila mtu ako na jeshi kama milima, kila mtu ako na watu wengi. Hassan radhiyallahu anhu na Ali na Muawiya radhiyallahu anhu wanataka kupigana, lakini kabla hawajapigana, Muawiya radhiyallahu anhu akatuma watu wawili kwa Hassan, Abdurrahman ibn Samura wa Abdullah ibn Amir ibn Quraiz, akamwambia idhhaba ila hadha ar-rajul, endeni kwa Hassan, fa'aridha lah wa qula lah, mwambieni hii maneno. Naye walipomwendea Hassan radhiyallahu anhu, Hassan akawaambia, angalieni, sikizeni, inna bani Abdul Muttalib, hakika kabila ya Banu Abdul Muttalib, qad asabna min hadha almal, kama ni mali tumepata. Wa inna hadhihi al-umma, na hii umma, qad athat fi dimaiha, imemwaga damu mingi. Nendeni mwambie mimi nimewacha uongozi na naenda na hivyo ndiye aliwacha uongozi. Hassan al-Basri radhiyallahu anhu akasema, walaqad ra'ait, niliona Rasul sallallahu alaihi wasallam anambeba Hassan akiwa mtoto mdogo, yuqbilu ila an-nas, anaangalia watu mara na anamwangalia Hassan, akasema inna ibni hadha sayyid, huyu mtoto wangu ni kiongozi. Walaalla Allah, na pengine Allah yuslih bihi baina fi'atayn adhimatayn min almuslimin, atasuluhisha baina kundi kubwa mbili za Waislamu. Hii maneno alisema sahi hiyo wakati, ikakuja kuhakikishwa wakati gani? Mambo mengine ni elimu. Sisi katika umma zetu baada ya masahaba na baada ya umma bora, kila mtu anataka kuongea katika elimu vile anataka. Mtu anaona hii dini ni rahisi, kama ni wanawake wanafanya vile wanataka, kama ni wanaume wanafanya vile wanataka. Chukueni sira ya masahaba na mjue kwamba hawa kanu ala huda mustaqim, walikuwa wameongoka. Na mtu yoyote atachukia sahaba yoyote yule, kafar, amekufuru ibadallah.
Na ufai kuchukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal nardha anhum. Katika khutba haikuwa Mtume alikuwa haridhii masahaba, hakuwa anasema wa radhiyallahu an Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, la. Ilikuja baada ya watu kundi waovu walipoanza kutukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq, Aisha radhiyallahu anha, Uthman ibn Affan, yani wanatukana masahaba na wanawakufurisha kufrun sarih. Na mjichunge na watu kama hawa, na ikiwajia visa ambazo hazijathibiti usizikubali. Mfano, mtu anasema ati Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akikaa analia, mara anacheka, anasema oh, nilikuwa natengeza Mungu na tende, alafu nakula Mungu wangu nikisikia njaa, ama nilizika binti yangu akiwa mdogo. Hii ni kisa imetengezwa na Rawafidh al-Anjas, wanataka kumkosea Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu heshima. Umar ibn Khattab kabla ya Hafsa hana binti mwingine, so alizika binti yake mwingine yupi? Ibadallah. Kwa hivyo ikhwani fillah, Allah atujalie tuwapende masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala wasallu wasallimu ala nabiyyikum al-mukhtar haythu amarakum Allahu al-jabbar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل والشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا نافعا غير ضار. اللهم اسقنا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا ولا تجعلنا من القانتين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.